Mkaswali pamoja. Ambayo maamuman, imamu wako. Wayajuzu an yatamma alhurru bilabdi, yafaa amfuate muungwana mtumwa. Zamani ilipokuwa kuna watumwa, ilikuwa yafaa katika msikiti kukiwa kuna mtu ambaye, ama katika pahala popote, ni mashamba, ni popote, mko pahala mwaswali ndani ya nyumba, kuna imamu aliyoko ama mtu aliyoko mbele yako ni mtu ambaye ni mtumwa wakati hono, lakini sasa hakuna tena mambo hayo, wala haifai kuyarudisha masala kama hayo, yashapita, yashapitikiwa na wakati mambo hayo, mambo ya zamani. Na sharia ya Kiislamu imekuja kwa namna, kwa utaratibu taratibu mpaka ameondoka kabisa masala ya utumwa. Kwa hiyo haifai, yafaa mtu akiwa mbele yake yuko mtumwa amfuate. Na hiyo kuonyesha mtu pia akiwa yuko mbele yake ni mtu ambaye ni kasiri, ni mtu ambaye kidogo anapunguani kiasi, ni mdogo, ama ikiwa pengine ni mtu si mwanachuoni kama yeye, si mtu wa kheri kama yeye, pengine wewe seka wewe ni mtu wa msikitini saa zote, ikiwa hutaki akuswalishe wewe paka mtu ambaye ni bora kuliko wewe, si lazima. Yamaanisha kwamba mtu hatakiwa ana uduni kiasi fulani, hata kwa kidini. Hiyo tumwa tuseme pengine ni jambo, ni mitihani ya mtu, lakini hata kama ni kidini, mtu huyu si mzuri sana kama huyu, lakini ndio aliyoko kiblani, basi haya twende. Almuhimu ikiwa ndio aliyoko, ikiwa kuna namna nyingine ya kubadilisha kwa vizuri, na kama atangulie mtu ambaye mwema zaidi, ni bora zaidi katika sheria yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha walbalighu bilmurahiq, na mwenye kubalighi alikuwa ni mtoto. Msogopeni, kila mkia karibu mtafahamu vizuri zaidi.
Kijana mtoto ambaye hajabalighi miaka 13, 12, aelewa swala, afahamu namna kuswalisha, basi hata kama mko ni baligh, hata kama ni mtu mzima, haina neno. Mtume sallallahu alaihi wa sallama aliwaamrisha masahaba fulani walikuja wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutaka hatutaweza kuja kuswali msikitini kwako kila wakati, tutaka katika jamaa zetu kule, nani atuswalishe? Mtume akamwambia, akraukum bilqur'ani alkarim, ule mwenye kusoma Qur'ani zaidi au vizuri zaidi katika nyinyi. Ikiwa katika nyinyi kuna msomi wa Qur'ani bora, basi ndiye atakayekufaa kuwaswalisha kuliko mtu yoyote. Sio lazima mpaka awe mtu mzima, awe mwanachuoni. Hata mwanachuoni katika masala ya kuswalisha hatangulizwi mbele ya nani? Mtu ambaye anayesoma Qur'ani vizuri. Muhimu tu awe naye ni muelewa, muhimu awe naye ni muelewa, sio mjinga, sio msomi. Muhimu ni asome Qur'ani tu, mengine hayafahamu ya swala. Hapa leo itakuwa ule mwanachuoni mwenye fiqh ni bora, lakini la ya msomi wa Qur'ani ni bora zaidi kuliko wote, ikiwa mwenyewe pia naye afahamu mambo mengine. Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin, wala haisihi kufuata mwanamume kumfuata mwanamke. Hapo sasa itakuwa haisihi ikiwa mwanamke ndio aliyoko mbele, wanaume hawafai kuketi nyuma yake, kusali nyuma yake, hiyo haifai. Wala qari'in bi ummi, wala msomi Qur'ani anaweza kusoma Qur'ani vizuri, asome juu nyuma ya mtu, aswali nyuma ya mtu ambaye ye haipati Qur'ani, hawezi kusoma Qur'ani vizuri, alhamdu aigonga gonga, tumeelewana eh? Hawezi kutoa harfu vizuri za Qur'ani, yani kiasi cha kuharibu, sio kiasi. Ikiwa mtu asoma tu Qur'an alhamdu mbio mbio, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, yani kiasi cha kwamba haharibu, ile haina neno. Aweza mtu akamfuata mtu ambaye asoma alhamdulillah, hata kama si kwa tajwidi vizuri, lakini haharibu ile Qur'ani, yapatikana, yaeleweka, yasomeka vizuri, basi mtu hata kama wewe ni msomi zaidi kuliko yeye, madamu ya Qur'ani yake isoma yaeleweka, basi ni sawa uswali nyuma yake, yafaa. Lakini ikiwa yule anayesoma ni mzuri zaidi, basi ni bora zaidi. Na ikiwa yule anayesoma hapati chochote, ugonga, fataha utia kasiri, dhumma utia sakna, hawezi kusoma chochote, hana shadda, arrahmani rahimi maliki, he he, tanganya tanganya, lamu nuni, pale utaambia bana, hafai kuswalisha mtu kama huyo. Na sharuti ni ndogo, sharuti ni mtu awe asoma fatha na fatha yatoka harufi zote za Fatiha na shadda zote za vuta, basi si lazima ile mengine ya tajwidi sana ya ghunna na madda. Akipatikana mwenye kusoma vizuri zaidi, sauti yake mzuri ya kupendeza, aleta khushui katika kusoma, basi bora zaidi. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba atakaye kusoma katika wao wale watu, akamwambia asome yule ambaye ni msomi zaidi wa Qur'ani. Na hapo alikuwa ni kijana cha miaka 6 au miaka 7, alikuwa ni mdogo kama yule bwana, lakini Mtume akampa ruhusa kwamba wewe madamu waweza kusoma Qur'ani vizuri, hata kama ni mtoto mdogo, walioko watu wazima hawezi kusoma vizuri, basi pita kijana mtoto wasomeshe, waswalishe watu wazima. Wa ayu mawdhi'in, tuko katika sharuti sasa za pahala na namna kuketi na imamu. Ayu mawdhi'in, pahala popote. Salla fil masjidi, atasali ndani ya msikiti. Bisalati al-imami fihi, kwa sala imamu yake ndani ya ule msikiti. Wa huwa alimu bisalatihi, na yeye ilhali ajua ile sala ya imamu, aifahamu, atambua kwamba imamu sasa amesimama au ameketi, arukuu ama amesujudu, afanya nini, afahamu hata kama hamuoni. Ajzaahu, itamfaa, itamtosheleza. Ma lam yataqaddam alayhi, muhimu asimtangulie. Yani hunu ni msikiti wetu, popote ndani ya hunu msikiti mtu akiketi kule akiketi kule, lao ungekuwa ni msikiti mkubwa zaidi pengine kuliko hunu, ambapo pengine mtu hata hamuonekanwi imamu alipo.
Tuseme kama Masjid Jamia ule wa Nairobi, ambao ni msikiti mkubwa sana na una kuta kuta na vipia ndani na vingi, yani wewe ukawa hata humuoni kama imamu na uko peke yako pengine, ama watu waswali kwa ndani kule, wewe ukawa utaswali nje kabisa na wala humuoni mtu mwingine, lakini wafahamu kwamba imamu sasa afanya nini, afanya nini, basi swala yako itaswihi madamu umo ndani ya msikiti na madamu hujampita. Wajua safu ya imamu ni hini hapa, usije ukaswali mbele ya imamu ikawa wewe uko mbele ya imamu kuelekea kibla, pale itakuwa ni makosa, haitokubalika. Lakini madamu uko nyuma imamu na uko ndani ya msikiti itafaa. Muhimu uko ndani ya msikiti, sio uko barabarani kule Coca-Cola hata ama Thamarati, ha? Uko madrasa pale Thamarati, mimi namsikia imamu aswali anavyoswali pale, haitofaa. Lakini mtu uko juu huko sakafu hapa nini, mswala wa juu hapa aswali kule na imamu uko chini huko, madamu atambua imamu afanya kitu gani, swala yake imefaa. Tumefahamiana? Na ikiwa ni nje ya msikiti, basi sharti swafu iwe ndefu, ishikane swafu. Mathalan hapa msikiti wetu uno watu wametoka mpaka swafu ya nje, wengine wameshika swafu zimerudi mpaka nyuma kule, zimetoka barabarani zimefika mpaka Thamarati, mpaka msikiti, mpaka barabara ya nje huko kwenye madukani kule. Almuhimu kwamba swafu zimeshikana mpaka msikitini, pale itaswihi swala. Leo msikiti wetu umejaa watu tele siku hiyo, ha? Watu mpaka barabarani kule kwenye maduka, na ikawa swafu zimeshikana, basi itaswihi. Muhimu tu wasije katika zile swafu zao wakaja kupita hapa kilipo kibula, ikawa taswali mbele ya imamu, pale itadhuru, swala haitoswihi. Lakini ikiwa kwa nyuma, swala itakubalika, itaswihi. Wa in salla fil masjid, hapo tutatuambia wa in salla fil masjid, na akiswali msikitini, walmamumu kharijul masjid qariban minhu, na maamumu uko nje ya msikiti lakini karibu nayo, wa huwa alim bi salatihi, naye ajua swala yake, wala hailun hunaka, wala hakuna kizuizi cha kumpinga asingie, jaza, itafaa nje ya msikiti. Yani mathalan tusali mpaka barabarani pale, lakini hakuna kizuizi cha kumzuia, yani aweza mathalan mlango hunu uko mpaka nje kabisa kule, yeye tu ameamua kusali nje ya msikiti, lakini amuona, aona kibla kama mnavyoona ule ukuta mwisho pale, pengine mlango uko pale nini, kwenye mlango wa store pale, mimi yeye niona na mimi namuona, basi madamu hakuna pingamizi ya kunizuia kunifikia, hata kama ni nje ya msikiti itafaa. Muhimu katika haya wanazuoni wasema isipite dhiraa 300. Dhiraa 300, dhiraa 300 ni karibu mita 140, mita 140. Ikiwa mathalan huko msikitini mko mbali mbali, kisha wewe umefunga swala yako barabarani kule, hata kama wamuona, itakuwa madamu umepita dhiraa mita 140, dhiraa 300, pale utakwambia bwana, sasa hapa umezidisha, eh? Hata kama msikia kama Maka, lakini Maka yote ni msikiti, mfahamu. Ukitoka pale Kiblani mpaka kufika mwisho msikiti, yote wewe uko ndani ya msikiti, hata kama ni kilomita nzima. Tunaelewana? Hata kama ni mita 1000 nzima baina yako wewe, baina al-Kaaba ya imamu na pale mwisho msikiti, haina shida, waweza madamu mko ndani ya jengo moja la msikiti. Tumefahamiana hapo, ha? Lakini kama ni nje Shibu mathalan, watu waswali pale, mlango uko moja kwa moja paka nini, paka ndani Kiblani, sio mlango wa Shibu huno upande huno, waweza kwenda moja kwa moja paka Kiblani, hakuna chenye kukuzuia. Ukaswali huno upande huno wa kanisani hapa, tutaambia hesabu mita baina msikiti mpaka wapi, mpaka pale nini. Ikifika mita 100 tutaomba pale haifai kuswali, haifai kuswali madamu dhiraa 300 Zimepita mita 144 zikipita hufai kuswali, sharti muwe karibu karibu kidogo, ile jamaa yaonekana kwamba kuna jamaa. Mbali kwamba itasihi, lakini thawabu zitapotea, thawabu zitapotea. Mimi naweza nikaja hapa msikitini na swala yangu ikasihi, nikimwona imamu kwa hapa, mimi nikaswali kule, imamu kwa kiblani, mimi nikaswali mlangoni pale, na hakuna safu nyingine katikati, sawa? Yasihi, haina shida hata kidogo. Nikaruka ama pengine safu zimepita mbili peke yake, mimi nikasema acha niswali kule mwisho kabisa, itasihi swala na haina shida, lakini thawabu zake za jamaa zitapungua. Ni ile jamaa tu itasihi, lakini hakuna thawabu za jamaa. Tumefahamiana? Kwa hiyo lazima wakati unaposwali jamaa, lazima iwe swala yako imeshikana kwa karibu na ule imamu wako, sio swali na imamu uko huko hata hamna habari naye. Kama ni safu tele ndani ya msikiti haina shida, kila unavyokuwa karibu na ile safu ya mbele ndio kama unavyokuwa karibu na imamu. Tumefahamiana? Basi mathalan safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu, safu ya nne zimekwenda mpaka kule mwisho, haina shida. Hata kama pengine zimefika mpaka barabarani kule, haina shida, madamu zimeshikana zile safu, utahesabiwa kama kwamba uko ndani ya jamaa na thawabu zake kamili utazipata kama unavyotarajia. Kwa hiyo hiyo ndio katika masharuti ya nini, ya jamaa. Lazima ujue imamu afanya nini, lazima uwe karibu na imamu. Fahamiana? Ha? Na ama uwe ndani ya msikiti. Ikiwa hutaki kuwa karibu na imamu, lakini muwe ndani ya msikiti. Tukimaliza masala hayo ya jamaa ambayo yameelezwa namna hii ni katika kitabu, lakini kama tulivyoeleza kuna mambo mingi katika sala ya jamaa ambayo mtu yafaa ayajue, nayo ni kwamba imamu ni lazima umfuate. Inama juila al-imamu liutamma bihi, Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia imamu amewekwa kwa ajili sisi tumfuate. Kumfuata ni vipi? Ni hivyo, kwanza tuwe nyuma yake, tusiwe safu moja na yeye au tusiwe mbele yake. Tukiwa safu moja yaweza ikasihi swala, lakini ni karaha. Lakini tukiwa mbele yake hakuna cha swala kabisa. Lau kuna safu mbele ya imamu hakuna cha swala. Hapa mathalan hapa kwetu mtu akaona hii safu ya kwanza imeshajaa, akaweka safu nyingine hapa mbele. Akaweka safu nyingine mbele ya msikiti, nje ya msikiti hapa, akasema mimi nitaswali hapo. Swala yake haitosihi kwa sababu atakuwa amesimama mbele ya imamu, itakuwa ni makosa. Kama sehemu nyingine kama kule Madina kuna sehemu hili kiwanja cha upande wa kaskazi cha kusi, kiwanja cha upande wa kusi ya msikiti wa Madina ambao ndipo penye kibla, kuna nafasi kubwa, mtu aweza kudanganyika akaswali pale sehemu kama ile, hapo itakuwa ni makosa. Kwa lazima tuweko uwe nyuma ya imamu na uwe karibu na yeye, japokuwa kuna madhhabi ya Malikia ambayo yakubali masala ya mtu aweza kuswali nyumbani ikiwa jua kwamba imamu afanya kitu gani. Lakini hayo si madhhabi yetu, ni madhhabi ya Imam Malik, na mpaka yajue sharti zake na mipango yake yote kwa jumla. Kadhalika imamu usimtangulie, imamu usimtangulie kwa vitendo, wala usiwe nyuma yake kwa hivyo hivyo vitendo. Yaani imamu akisema Allahu Akbar, ndio nayo sema Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, ndio ni Rabbana lakal hamd. Ukija ukisema Allahu Akbar ya takbiratul ihram kabla imamu hajamaliza takbira yake, swala yako haimo. Imamu anasema salli fa salati isha barakati llahi ta'ala, Allahu Akbar, kabla hajamaliza Allahu Akbar wewe ukamkatilizia mbele, basi pale swala yako haimo, kwa sababu imamu hajaingia vizuri ndani ya swala, wewe ushajiunga na swala. Wamfuata nani? Tunafahamiana? Ha? Wamfuata nani? Hakuna anayemfuata, sababu imamu mwenyewe bado hajaingia ndani ya swala. Sasa ilikuwa kwa mafurudhi imamu aingie ndani ya swala, alafu sasa wewe umfuate yeye. Hiyo ndio inavyotakikana. Lakini ukisema kwamba mimi nitaswali tu mimi nifunge tu takbira madamu imamu ashaanza mimi nitamaliza, Pale huwa haitakikani na utakosa swala kabisa, swala yako itaharibika kwa sababu wewe ni maamum, lazima umfuate imamu. Imamu wako yuko wapi? Huna imamu, wamfuata mtu akinama akiinuka, na tumesema haifai mtu kufungamanisha swala yake na mtu asiyekuwa imamu wake. Mtu hujatia nia kwamba huyu ni imamu, wewe ukawa utainama akiinama, utainuka akiinuka, swala yako haifai, haisihi. Ni lazima uwe kivyako, swali kivyako. Tumefahamiana? Hata kama utavuta mathalan swala ndefu fupi, ili uende kama vile watu wanavyokwenda. Mathalan umeingia ndani ya msikiti, una dharura, sawa, una dharura, mimi nitaka swali haraka haraka nitoke kwa sababu ya safari, sawa. Na ukiingia msikitini umekuta za dhuhuri ya swaliwa, na mimi hapa nasema nikiswali ya dhuhuri raka nne, kisha baadaye tena rudi niswali raka mbili za alasiri, mfanye jamo, na mimi ni mgeni hapa, itakuwa nitachelewa. Tafanyaje sasa? Utaswali zile zile raka mbili mbili, lakini utaswali, waweza kuswali kwa mtungamano ule ule wa imamu, lakini usimfuate wala usimuigize imamu anaofanya. Wewe vuta zako, ukimwona imamu amenenio ameinama, na wewe utakuwa ndio umalize sura yako na wewe iname. Tumefahamiana? Yaani ujifanye kama wamfuata ili kusudi usitie shaka ndani ya msikiti, usilete maswali mingi katika msikiti, lakini pia na wewe usichelewe, usiharibu katika mambo yako ya safari. Lau ni dharura, yani imetokea na dharura, lakini bora zaidi ufuate jamaa, upate jamaa, utapata thawabu nyingi zaidi. Tufahamiana? Swali raka nne, shida iko wapi? Kila kuswali nyingi kwa Mwenyezi Mungu mbora. Sawa? Umekuta kuna jamaa ndani ya msikiti, watu waswali raka nne, wewe swali raka nne, kisha utainuka swali swala yako alasiri raka mbili, pale haina shida. Lakini ni uko katika dharura ya haraka kwamba mimi hapa nikianza kufuata fuata mambo kutafuta thawabu nyingi, nitapata shida ya nini? Nitapata shida ya safari. Kwa hivyo mimi afadhali nifanye mikato mikato. Basi sawa, fuata yule imamu, aketi katika tahiyatu ya kwanza, wewe yako itakuwa ya mwisho. Utapiga salamu, akiinuka utainuka. Si lazima upige salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum, apiga tu salamu alaykum warahmatullah kidogo, salamu alaykum warahmatullah, alafu asimama. Si lazima paka watu wakugundua kwamba wewe umepiga salamu, japokuwa humchi mtu wala huna hofu na mtu, lakini pia nayo haina haja ya kujitia katika maswali mingi. Hufanyi kwa mbona afanya hivi, hamwamini imamu, mbona hivi, mbona hivi. Tumefahamiana? Wewe angalia ile utaratibu wako ili kusudi usipate kuchelewa, lakini ukiwa utafuata taratibu iliyoko msikitini vizuri, basi itakuwa ni bora zaidi. Tumefahamiana? Kwa hivyo hufai kumfuata mtu aliyoko mbele yako madamu si imamu wako, na ikiwa umeamua kwamba huyu ni imamu wako, basi ni lazima umfuate. Akinama ndo na wewe iname, akisimama ndo na wewe usimame, akisujudu ndo na wewe usujudu, sio musujudu pamoja. So Allahu Akbar, wewe tayari uko chini, imamu hajamaliza kusema Allahu Akbar, wewe tayari uko chini. Au pengine aseme Allahu Akbar paka amemaliza, ameinuka, amerudi tena amesujudu, wewe bado uko wamaliza alhamdu, pale pia waweza kuharibikiwa na swala. Tumefahamiana? Ni mfuatane. Imamu asoma bismillahir rahmanir rahim, ashamaliza waladhdallin, amin, Allahu Akbar, na wewe ufuate Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida, na wewe useme sami Allahu liman hamida. Ikiwa mathalan wewe ni mzito kusoma na imamu pengine kidogo yuko spidi, ha? Yuko spidi kuliko wewe, na wewe ni mzito kusoma, basi pale utaruhusiwa kiasi cha nguzo mbili peke yake. Ukichelewa baada hapo utakwambia tana naye imamu huyo, wewe angalia swala yako. Lau mathalan imamu ameinuka, ametadili, yani amerukuu, wewe bado alhamdulillah rabbil alamin, wamaliza alhamdu. Ameitadili, wewe bado endelea na alhamdu. Amesujudu, wewe bado endelea na nini? Na alhamdu. Akiinuka katika kusujudu, utakwambia bwana, swala yako ishakatika na yule imamu. Sawa? Swala yako ishakatika na yule imamu. Ukiendelea kumfuata swala itabatilika. Ni bora ujivute, ujikate wewe na imamu, basi bwana, mimi imamu naendelea na swala yake na mimi nitaendelea na swala yangu. Wafaa kumfariki imamu. Ukimwona imamu kwa spidi sana, wafaa kumfariki. Sawa? Ama hata kama imamu ni mvuta, amevuta sana, ni kwa ikirahi, sio kuvuta tu kwamba hakuridhishi wewe, la, Kwamba ni kirahi ama wewe ni mgonjwa. Waweza kuwa ni mgonjwa umekuja msikitini kuswali na mguu wa kuumwa, ama hata kama ni homa, na imamu kwa bahati nzuri leo amekuja na nishati kubwa, amesoma gombo la kwanza, amesoma gombo la pili, akipanda gombo la tatu akasema hapa sasa mimi nitaanguka. Ha? Waweza kumkata imamu ukamaliza swala yako ukajipumzisha kuangalia afya yako. Tumefahamiana? Ha? Au una haraka pengine ya hakika, una dharura ya jambo la maana, pengine swala kama hivyo ulivyoelezea, hata kwenda Dar es Salaam na gari ondoka saa ngapi hapa? Saa 12, saa 11 na nusu, sijui saa ngapi, lazima ufanye haraka haraka uwahi gari. Umemwona imamu ameanza kuzivuta kupita kiasi, basi pale utabidi uikate ile swala uendelee na swala yako kivyako, ikiwa kuna dharura kama hiyo. Kama hakuna dharura haifai, hufai kumkata tu imamu bila dharura, ama kwa ajili pengine bana uvuta sana bana, kwa basi tumependa tu kusema neno kama hilo. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu hafai kuvuta sana, imamu lazima achunge maamuma. Maamuma aliyoko hapa watu aina gani? Kuna watu wazima, niketi nikiswali kiraa kimoja dakika 15, raka moja dakika 15, na raka pili dakika 10 ama dakika 12, yani nusu saa nzima wewe waswali tu. Basi kuna watu hapa watanikata, kuna watu wagonjwa wataanguka, pale itabidi uchunge masala kama haya. Lakini ikiwa mathalan nikivuta tu kikawaida kama swala alfajiri ni swala sunna, mtu aivute kiasi iwe ndefu kidogo kuliko swala nyingine. Ukivuta kidogo bila kuchokesha watu ni sunna, ni bora. Lakini ikiwa utachunga watu pia nayo kuna ubora wake na kuna umuhimu wake. Taib, imam amezivuta mpaka zimekuwa haziwezekani tena, imekubidi mkate mkate, sawa ha? Ama imamu aenda spidi mpaka umekuwa mwezi, kabla hujamaliza alhamdu wewe yeye ashamaliza na sura nyingine tayari, hujarukuu wewe yeye ashasimama. Bana, imamu huyu atanipeka mbio, watana naye mfariki. Lakini kama ni kiraa cha kawaida, imamu wajaribu kuvuta kiasi na kwa wastani, basi ni bora umfuate upate thawabu za jamaa. Hata kama pengine amevuta stahimili, hata kama una haraka kidogo imamu, wewe pia stahimili kusudi ni ile jamaa isiharibike. Taib, kwa hiyo imamu ni afuatwe. Tumesema afuatwe kwa pahala, awe nyuma yake kwa pahala na awe nyuma yake kwa kitendo pia. Akisujudu ndio wewe usujudu baada yake, akisimama ndio wewe usimame baada yake. Lao imamu amekosea, lao imamu amekosea kosa ambalo laweza kutadarakika, mathalan amesimama, amerukuu, wakati wa kunini, wakati baada alhamdu wala dhalin amin, Allahu akbar, bwana kusujudu, sawa. Imamu kwenda kusujudu, subhanallah, maamuma asema subhanallah, mkumbusha imamu. Imamu akikumbuka ameinuka tena kurudia katika kutaka kufanya nini? Kutaka kurukuu. Sasa tumefahamiana, amerudi kutaka kurukuu pale. Maamuma hawana dharura kufuatia imamu katika sujudu yake ile aliyoikosea. Tuseme kwamba imamu amesujudu na sisi lazima tufanye nini? Tusujudu? La, tutamsubiri akisimama tutanini. La, tumemwona imamu hakusimama, tumempiga subhanallah na imamu hakusimama na rukuu ameiwata, sisi tutawatana na imamu, tutamkhalifu imamu katika maono. Tumeelewana? Pengine aweza kwa katika akili yake amwambia kwamba mimi niko sawa sawa, binadamu yamesujudu, lakini nyinyi mmemkumbusha, lakini anasema mimi bwana sawa sawa ni hivi hivi, sitorudi kurukuu, nisharukuu tayari. Na sharia katika masala ya swala ienda kulingana na itikadi ya nani? Ya yule mwenye kufanya ibada mwenyewe, sio watu wa nyuma yake. Ikiwa itikadi yako akwambia kwamba wewe uko katika raka, uko katika pahala pa kusujudu, wasujudu. Ikiwa itikadi yako imekwambia kwamba wewe uko pahala pa kurukuu, basi warukuu bila kusikiza watu wa nyuma wakwambia kitu gani. Tumefahamiana hapo ha?
Hata watu wote msikiti mzima ukavuma subhanallah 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 subhanallah. Mimi bana naamini kwamba sasa nakwenda kusujudu, wewe sujudu tu. Ikiwa na wasiwasi au umesahau kweli, waweza kusimama ukarudi ukawasikiza wale watu. Tumefahamiana? Ikiwa una wasiwasi ama umesahau ukakumbuka kwamba kweli mimi sijarukuu, uweza ukanenia. Lakini ikiwa umeshuku ni vipi ni vipi, basi bora utimize, urudi nyuma pia urukuu, umefahamiana, kisha baadaye uendelee na masala atakayokubakia. Maamuma kama tulivyoeleza, wana ruhusa ya kumkhalifu imamu wakimwona imamu hakufanya nini, hakurudi katika kusimama. Wao watasema basi bana imamu endelee na swala yako na sisi tutaendelea na swala zetu. Na zile subhanallah, wala haina haja ya kumlaumu imamu, tutamkumbusha, tutamwambia bwana ulikosea bana, lakini mimi nakumbuka hivi. Ulikosea. Basi bana, Mwenyezi Mungu atatusamehe. Takwenda hivyo hivyo, hatarudia, hamtomlazimisha imamu arudie swala yake. Hakuna namna ya kufanya nini, madamu akili yake haijakubali kwamba mimi nilikuwa na kasoro, hamtomlazimisha imamu arudie swala yake. Hilo takaleleweke. Akiwa mwenyewe amekubali ni kweli, ni kweli, basi sawa, atairudia ile swala yake, arudishe ile pale alipokosea, aswali peke yake, ama airekebishe ile swala ambayo amekosea. Kama amechelewa sana aanze kwanza mwanzo, na kama ni hapo kwa hapo arudie pale alipokosea, aanze upya. Tumeelewana? Tayib. Wakati tukisema subhanallah kumwambia imamu ama kumkumbusha imamu, yafaa tutie akilini kwamba subhanallah ni dhikri. Ni nini? Ni dhikri, sio alam. Subhanallah si alam wala si honi, wala si kengele. Subhanallah nini? Ni dhikri. Tasoma subhanallah kwamba ni dhikri, twaleta ni dhikri kwamba Mwenyezi Mungu subhanallah ndio aliyotakatika, ndio aliyotakasika, hana kukosea wala hana kusahau. Sawa? Isije mtu ukafikiria kwamba leo subhanallah ni kengele, ataka kuigonga tu mpaka isikike. Wewe sema tu subhanallah, kazi yake imekwisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye peke yake ambaye hasahau. Kwa hivyo ukisema subhanallah ushamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hasahau. Imamu ataisikia ile subhanallah, akisikia atakumbuka kwamba mimi nimesahau hapa, ndio nikapiga ikasema hii ni subhanallah. Lakini mkisema subhanallah kwa ajili ya kumkumbusha imamu peke yake, mkaitumia ni kama alam, kama kengele, pale itakuwa ni makosa na swala zetu zitaharibika. Swala zetu zitaharibika wakati tutapokusema subhanallah kwa lengo la kwamba ni la kumkumbusha imamu. Ni lazima tutie katika akili yetu kwamba subhanallah ni dhikri, na dhikri hii ni maana yake ni kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutaifuata kila namna hiyo, tutakuwa tutatia nia kwamba tumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imamu akisikia naye atagutuka, atafanya nini? Ataendelea, atarudia lile kosa lake ambalo amelikosea. Kwa hiyo kuna sheria nyingi katika masala ya swala za jamaa, yafaa tuzitie akilini, yafaa tuzijue ili kusudi swala zetu zisihi na zisiharibike. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yameandikwa katika kitabu na mengine ni ambayo tumependa kuyaangazia katika masala ya swala ya jamaa. Tumesema kwamba sala ya jamaa yafaa na ni sunna muakada au ni fardhu kifaya, na lazima maamuma atie nia ya kwamba ni maamuma, hafai tu kwenda kuswali nyuma imamu. Ama katika swala ya Juma hata imamu pia ni lazima, kwa sababu yeye haihesabika pale katika jamaa ya Juma. Katika swala ya Juma imamu pia alazimika afanye nini? Atie nia kwamba imaman. Na katika swala nyingine imamu akitia nia kwamba yeye ni imamu, basi atapata fadhila ya jamaa. Tumefahamiana? Atapata fadhila ya jamaa. Lakini akitotia nia kwamba yeye ni imamu, atakosa fadhila ya jamaa. Yeye atakuwa swali tu, apiga makelele na nini, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini madamu hajatia nia ya imamu, ile fadhila ya jamaa hatoipata.
Isipokuwa kama tumeeleza, pengine ikiwa mtu ameingia ndani ya swala baadaye hakujua kwamba kuna watu waweza kuja nyuma yake akaswali, Mwenyezi Mungu hapo atajua namna gani ya kumfanya. Tukasema kwamba mtu aweza kumfuata mtu ambaye ni chini yake kidogo kielimu, kiusomi, kiufahamu, kicheo, kidaraja yote nyingine ambayo yaweza zingatiwa, aweza kufuata ambao mtu ni dunia yake. Almuhimu isiwe ni mtu wa kuharibu na yeye ikawa ni mtu mkamilifu. Yaani mtu ambaye hajui kusoma kabisa, agonga gonga sana, akafuata na mtu ambaye ni mzuri sana, pale itakuwa haifai. Afadhali watu wagonga gonga waswali peke yao, pale itafaa. Tumefahamiana? Mathalan mko katika safari na nyote hamuipati alhamdu, hamuisomi vizuri nyote alhamdu, basi wote atakaye kusoma kwa nyinyi itakuwa nini? Itakuwa ni sawa sawa. Lakini isije kwamba mko katika safari, mmoja aisoma alhamdulillah kwa kugonga na mmoja aisoma vizuri, ije yule anayesoma vizuri aiswali nyuma ya ule asiyesoma vizuri. Nyingine tumesema kwamba mwanamke pia hafai kufuatwa na mwanamume, ama mwanamume hufaa kufuatwa na mwanamke. Na katika msikiti sehemu yote, hata msikiti ikiwa ni mkubwa namna gani, mtu aweza kuswali, isipokuwa thawabu zitapungua. Tulipokuwa tukiswali distance hapa, ilikuwa thawabu zikipungua. Tulipokuwa tukiswali distance ilikuwa thawabu zikipungua, lakini kwa kuwa si jambo la khiari yetu, si jambo la kupenda sisi, tutamani tuswali pamoja. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia nia yetu. Dharura ikitokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitambua ile dharura na hujua nia ya wale wanaoswali. Kadhalika tumesema kwamba mtu aweza kuswali nje ya msikiti, muhimu iwe ni karibu, ha? Na aweza kumfahamu imamu. Kadhalika tumesema mtu aweza kuswali nje ya msikiti ikiwa mathalan kuna njia ya kupita moja kwa moja au safu zimeshikana, mtu aweza kuswali. Tayib, baada ya kueleza masala haya ya jamaa, mwenye kitabu atuelezea masala ya salatu almusafir. Salatu almusafir, sala za mwenye kusafiri, ni moja katika sampuli, aina na namna ya wepesi wa Uislamu, kuonyesha kwamba hii ni dini ya fuata mwanadamu vile alivyo. Aweza mwanadamu akatokewa na dharura wakati fulani, isiwe ni wepesi kwake kutekeleza swala vile zinavyotakikana, ikawa atakuwa ni mwenye kuwa ataswali kwa namna ya kisafari. Wayajuzu lilmusafiri, yafaa kwa mwenye kusafiri, kasru salati rubaiya, kupunguza swala za rubaia, swala za raka mbili, swala za raka mbili yafaa kwa mtu mwenye kusafiri kuzipunguza, kama pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru minas salati, hamuna makosa mkipunguza katika swala ama katika na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusisitiza kwamba tukipata fursa kama hii tusiikatae, mpaka akasema aliulizwa na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, akauliza sasa Mwenyezi Mungu alituambia wakati wa nini masala ile dharabtum fil ardi ilikuwa katika masala ya vita, watu wakaenda kupigana jihadi, na tukafahamu kwamba pengine ni katika namna ya kusahali wa vita na hofu. Ikiwa hatuna hofu, tuko kawaida, safari ya kawaida tu, naenda kwa biashara zangu, mambo yangu ya kawaida, hapo atuambia Mtume swalla sallam, atuambia sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, hiyo ni sadaka Mwenyezi Mungu amefanyia, ni sadaka, ni usahali amewapa. Fa Balu sadaqatahu, ikubalini sadaka yake. Mtume amewapa ni sadaka, Mwenyezi Mungu amewapa ni sadaka. Kwa hivyo nyinyi msijifanye ni mahodari sana au mna zikwazo sana. Inna hadha dinu yusrun, inna hadha dina yusrun, hii ni dini ni nyepesi. Taib, sala ya kasri ina sharuti tano, ina sharuti tano. An yakuna safaruhu fi ghairi maasiya, iwe safari yake sio katika maasiya, iwe safari yake sio katika maasiya. Hiyo itakuwa ni ikiwa katika maasi hufai kutumia ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa iwapo utasafiri, na safari mara nyingi zina mipango mingi, zina dharubu. Mara nyingine hata safari za ndege zina dharubu. Uweza kusafiri kwa ndege na heshima na VIP na kila kitu, lakini ukaambia subirini, ngoja tuangalie, ngoja tufanye screening, wakati wa ndege ni sasa tayari watu waondoka, licha kwamba safari yenyewe ya nini ni ya raha. Kwa hivyo wewe ukipata nafasi ya kusali raka mbili mbili, kusali kwa kujumuisha, maliza ile faradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina makosa. Kwa hivyo safari yenyewe isiyo ya maasi, yaweza kuwa safari ni ya lazima, kama safari ya haji, wenda haji, wenda kuangalia wazazi wako, wenda kufanya nini, wenda katika jihadi. Hizi ni safari za lazima, hiyo itakuwa safari ni ya faradhi. Safari ya kwenda kufanya umra ama kwenda kufanya ziara kwa Mtume sallam, ama kwenda sehemu za kheri, katika mambo ya kheri, kuangalia jamaa zako ambao ni wa karibu, kuunga kizazi, hayo ni masala ya sunna. Pale safari yako itakuwa sunna. Safari ya kwenda tu kubadilisha upepo, kupumzisha akili kwa ajili pengine umefanya kazi kubwa, umefanya mambo kadhaa kadhaa, nataka kutuliza akili, itategemea na ile nia yako sasa katika ile jambo na ule umuhimu wa ile safari yenyewe. Ikiwa safari kisawasawa ni jambo la kweli, akili imechoka kweli, ukirudi utakuwa na fikra nzuri, ama ni kuona miji, kusoma katika mambo mbalimbali ya miji ile ambayo utakao kwenda kutembelea, pia pale ni safari ya halali, safari ya kufaa. Ikiwa ni safari ya upuzi, wenda tu watu wenda miji fulani kwa ajili ya kuoga pwani, kwa ajili ya kuogelea mabichi yao mazuri, ama kwa ajili ya mambo ya upuzi upuzi namna hiyo, basi pale itakuwa ile safari si ya halali, wala si japokuwa itakuwa si ya haramu, pengine tunaweza kusema kwamba si ya haramu, lakini ni upuzi. Wanazuoni wengine nasema kwamba hii ni pia haifai, sharti uwe na lengo. Mimi naenda kuangalia miji, nione na watu kule, nione Waislamu wa kule wako vipi, nione hali za watu. Tumeelewa? Hapo ni sawa. Lakini wewe tu wenda tu wasafiri tu kwa ajili ya matembezi tu, watembea nini, wataka nini? Nasikia kule kuna zakula zizuri, nasikia kule kuna bichi nzuri, pale itakuwa ni upuzi. Na wanazuoni wengine wamekataza sababu kama hizo. Ikiwa waenda kusoma, waenda kufanya mambo mengine, malengo yenye maana, basi sawa. Ama ukiwa utakwenda kwa ajili kule bichi zao zina wanawake wazuri, wewe uenda kutembea mabichi, kuna hoteli zao zina matezo zina nini, pale sasa itakuwa ni haramu. Wenda kwa ajili ya mapumbao ya upuzi, utapata kwenda kuangalia boli, ni upuzi. Wenda safari fulani, kuna mechi kubwa Tanzania, wataleta timu fulani itakuja kucheza Tanzania friendly, watakuja maplayer wale international, wasafiri waenda huko, wameenda Nairobi kwa ajili ya jambo kama hilo, kwa sababu kuna mechi. Ni upuzi. Tufahamiana? Kama hiyo tusiseme ni haramu, lakini jambo ambalo halina maana, na wanazuoni kama tulivyoeleza kwamba ni. Lakini ikiwa mathalan wenda kwa ajili ya malengo ambayo ni ya haramu, ni haramu kabisa, mechoka na picha za masura zilizoko hapa Mombasa kila siku watu ni hao hao. Hata mimi nikaangalia zuma zingine nchi nyingine huko nasikia we watu wanawake wa sehemu fulani hao ndio wenyewe watakwenda kuzunguka kwa ajili ya mambo kama hayo, itakuwa ni makosa ama kitu kama hicho. Ama pengine wenda kuna mtu mimi nitaenda kumnyang'anya ardhi yake, wenda katika miji midogo midogo ya Ya Kwale ama ya Lamu ama nchi fulani, miji fulani ambayo watu wenyewe maskini, waenda kwa lengo la kwamba mimi nitapata madili pale kuwadanganya watu nipate mali yao, niwatishe tishe, waniuzie mali kwa bei rahisi kinguvu, pale itakuwa ni haramu. Na biashara yote utaka kuipanga ambayo ni haramu, ni tenda ndio kuifuatia tenda ambayo wajua wewe na udanganyifu na uhadazi mwingi, ndio kuifuatia ile safari yako itakuwa ni haramu. Tumefahamiana? Ikiwa ni mambo ya kisawasawa, biashara za kikweli, biashara za kueleweka, mwenyewe mtu amekuita, bwana, mimi na ardhi nataka kuiuza hapa, wewe ndio kaiangalie, sawa, pale ni jambo la halali, wafanya jambo la maana, itakuwa ama pengine inaweza kuwa hata ni sunna, ikiwa ataenda kuhifadhi ile ardhi badili inunuliwe na mtu mwingine wa kando, angalau inunuliwe na mtu ambao aeleweka, ni mtu wa family ama ni mtu Muislamu angalau, badala kwenda kununuliwa na watu wa kando. Kwa hiyo hizo zote ni sampuli za nia, ni sampuli za malengo ya safari. Ikiwa wewe mwenyewe ndio unajua sasa hili nalolifuatia kihakika ni lipi. Ikiwa umekwenda umeona mambo makosa makosa mengine, wewe umekwenda kwa lengo zuri, lakini umetokea tokea na matatizo mengine, pale itakuwa sio lengo la safari yako. Tumefahamiana? Yaweza kutokea mtu mitihani hii ni na ile, wewe umesafiri na mkeo mwenyewe na vijana zako na nini, unataka kujifurahisha pahala kwa malengo mazuri, upate kuona na watu wako katika ule mji, utembelee family, lakini kwa bahati mkwenda kupambana na matatizo na maasia na mengine, umeona maasia mengine ambayo hukuyaamilia, ukaasi ndani ya ile safari, pale haina shida. Tumefahamiana? Pale itakuwa haina makosa. Makosa ni wapo utakuwa lengo lako umetoka utokako kwa sababu uenda kufanya jambo fulani, hapo itakuwa makosa. Taib, hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti tano. Ya kwanza isiwe ni safari ya maasiya. Sharti ni hiyo tu, maasiya. Nyingine baada ya maasiya, ruhusa. Mwenyezi Mungu ameapa ruhusa. Wa antakuna masafatu 16 farsakhan, hiyo masafa yake ni farsakhi 16. Farsakh 16. Farsakhi 16 kwa ufupi kwa leo ni kilomita 82 na nusu, wengine 81 na nusu. Kwa hiyo tukisema kilomita 82 na nusu itakuwa imetosheleza. Yaani hapa Mombasa mpaka mji unaokusudia kwenda ni kilomita 82 na nusu. Ikiwa imefika hapo, basi wewe utaruhusiwa kusuru swala unapotoka katika mji wa Mombasa. Pale tu unapotoka katika mji wa Mombasa, umeshafika wapi? Umeshafika Mtwapa mathalan, si Mombasa tena. Basi kuanzia pale Mtwapa wewe waruhusiwa kufanya nini? Kukusuru swala, lakini sio ndani ya Mombasa. Ndani ya Mombasa hufai. Lakini iwe safari yenyewe ya kwenda wapi? Ya kwenda masafa kilomita 82. Sasa uliza wewe, unapokuwa lengo lako ni kufika Kilifi ni kilomita ngapi? Ikiwa lengo lako ni kufika Malindi ni kilomita ngapi? Upande hunu ikiwa lengo lako ni kufika Kwale ni kilomita ngapi? Ikiwa ni kufika Lungalunga ni kilomita ngapi? Ikiwa zaidi ni aula. Tumefahamiana? Muhimu tu kwamba utapita kilomita 82. Kadhalika upande wa Mazera na upande wa Mariakani. Mtu uulize, mimi nitakufika mpaka Mariakani, afika kilomita 82? Haifiki. Kwa hivyo mimi hata kama safari ni nzito, hata kama naenda na punda, sawa, lakini madamu kilomita 82 hazijafika hufai kukusuru. Na hata kama naenda na helikopta, madamu kilomita 82, ama naenda na ndege, madamu kilomita 82 zimefika, utafaa kukusuru. Wanazuoni hapa hawakuleta maneno mengi katika masala kama haya, japokuwa ziko ikhtilafu baina ya madhahib kwamba je, ikiwa taabu zile zile, ikiwa safari masafa mafupi kiasi kadhaa, lakini katika Shafiia wamepima kiasi cha kilomita 82 bila kuangalia ile tabia ya safari yenyewe, kwenda kwa mashua, kwenda kwa punda, kwenda kwa ndege, kwenda kwa gari, gari yako ya kusukuma sukuma, gari yako ni V8 ya kwenda kwa lenda lenyewe bila hata kuliambia. Almuhimu kwamba wewe Ukifika kilomita 82 waruhusiwa kukusuru. Wa an yakuna muaddayan lisalati rubaiya, iwe ni swala ya kutekelezwa ndani ya safari. Ile swala yenyewe iko ndani ya safari, sio umewata swala mjini ukaenda ukaswali barabarani. Mathalan, nimeondoka hapa hivi sasa saa tatu badalishai, kwa haraka haraka safari, sikuwahi kufanya nini, sikuwahi ku ala hini itakubalika. Tuseme swala ya alasiri, tamam. Swala ya alasiri ilikuwa ni swali hapa Mombasa mimi, sawa, lakini nikaondoka kwa haraka safari na nini, sikuwahi kuswali wakati wa swala. Nikaondoka saa 11 hapa Mombasa, nikatia moto gari mpaka nikatoka ndani ya mji wa Mombasa. Nikiwa nje ya Mombasa nikiliwa na magharibi, mimi sijaswali mimi, nataka kuswali ile alasiri ambayo umeiwata Mombasa, hutoiswali raka mbili, utaiswali raka nne, kwa sababu ile ni swala ya wapi? Ni swala ya Mombasa. Wewe ulikuwa Mombasa wakati wake ulikuwa Mombasa, kwa hivyo waiswali kama ulioko kwenu. Tufahamiana? Lakini ikiwa mathalan swala imekukuta wewe uko safarini tayari, umefika Mtito Andei isha kama sasa, uko imekukuta wewe uko wapi? Uko kule, na ni wakati wake wa kusaliwa. Sasa pale utaswali raka mbili, utaswali kwa kusuru, sababu ni wakati wake. Sasa ni isha bado, mimi nikifika Mtito Andei bado ni isha. Tumefahamiana? Utaswali kwa kukusuru, utaruhusiwa wakati ule. Lakini ikiwa umewata swala ndani ya mji, basi hufai. Ama umewata safarini kwa ilipa ndani ya mji pia, mfano ni hono hono, haikubaliki. Wewe swala yako ya alasiri ulikuwa kwa safarini bado vu, lakini apigane wawania nafasi ya jamu na nini ya barabarani na nini, ukaona mimi si hapa nikistopisha gari nitazidi kuchelewa, na pengine Jumatatu leo umefunga, ataka kuwahi nini hapa kufuturu, ukiingia Mombasa umechelewa, alasiri ishatoka, utaswali raka nne. Hii ni swala ilikuwa ya barabarani, swala barabarani, lakini waiswali wapi? Waiswali mjini, waiswali kwenu. Na hii ni mjini, tutakusudia kwenu, tutakusudia kwenu. Kama wewe uko Mombasa si kwenu, basi itakuwa si ninio, utakusuru. Mathalan katika safari yako ataka kupita Voi, uende na wapi? Uende na ushuke na Makindu, ushuke na Nairobi, basi pale Voi hata kama ni mjini lakini si kwenu, utakuwa safarini bado, hata kama utaketi siku mbili. Ukienda Makindu pia hata kama si kwenu, lakini bado ni wapi? Ni safarini. Hata kama utaketi siku mbili utaruhusiwa kufanya nini? Kuendelea, utahesabika kwa safarini bado. Malindi mfano hono hono, upande mwingine wote mfano ni hono hono. Kwa hiyo masafa yawe ni kilomita 82 na iwe ni katika sala ya raka 4 na iwe ni swala ya kulipwa. Alfajiri haina kusuru, huwezi kukusuru swala ya alfajiri ukasema mimi alfajiri taswali raka moja, wala huwezi kusuru swala magharibi ukasema tusali raka na nusu. Magharibi utaswali raka tatu na alfajiri utaswali raka mbili. Mtume salama alionekana na masahaba kuswali magharibi raka tatu, kwa sababu wakatambua masahaba kwamba hii ni almagharibi, madamu si raka nne haikusuriwi. Na hii alasiri pia itakuwa alfajiri ni mimbabi aula, madamu si raka nne pia nayo haitokusuriwa. Wa ayanwiya alqasra ma alihram, anuilie kasri wakati kuhirimia. Pale unapotia usalli fardhu salati alasri qasran lillahi ta'ala, Allahu akbar, unapotia nia ndio nule kukusuru, sio kusuru hapa jamani maswali safari sio, basi mimi nimo, ushachelewa. Yani uko ndani ya swala wewe ushatia ni haraka nne, lakini sasa jamaa badala kusimama wameanza kupiga salamu, kumbe nyinyi maswali kasri na mimi nitapiga salamu. Ufai. Sawa, Ufai kusema, ufai kubadilisha nia. Wewe umeingia na raka nne, maliza raka nne. Ukitaka kuswali raka mbili, sharti ukiingia uingie tayari na nia ya raka mbili. Usali fardhu salati al-asri, usali fardhu salati al-isha au dhuhri qasran. Umeshatia nia mapema, Allahu akbar, kabla hujafanya nini, kabla wakati unapotia ihram pale ukisema Allahu akbar, iwe fikra yako ishajua kwamba mimi nina kukusuru. Tumeelewana? Wan yatimma bimuqimin, asifuate muqim, asimfuate mtu wa mjini. Ikiwa wewe unataka kusuru raka mbili, usimfuate mtu ambaye anafanya nini, anatimiza. Sawa? Ala yatama bimutimi au bimuqimi, asimfuate ule ambaye anayotimiza. Mtume salama amepokea kutoka kwa nani? Kwa Sayyidina Abdullah bin Abbas, akasema Sayyidina Abdullah bin Abbas akasema tilka sunna, hiyo ndio sunna, kwamba mtu wewe umeingia ndani ya msikiti umekuta watu waswali raka nne na wewe wafuate kwa raka nne zao, kama tulivyoeleza nyuma katika masala ya jamaa. Ikiwa na dharura kama tulivyoelezea, naona hakuna shida, swali nyuma kule peke yako, piga raka zako mbili hoyo ule kona utoke ende zako, utako pale utaruhusiwa kusali raka mbili. Lakini umeunga swafu, ni lazima uswali raka nne. Au pengine ufanye ujanja ujanja, ufanye kama wafuata watu, lakini wewe mwenyewe una lako moyoni. Pale mtakuwa itaruhusiwa. Yaani wewe swali kama watu wanavyosali, lakini wewe humfuati imamu. Wewe fuata tu kama watu wanavyosali, lakini humfuati ule imamu, humfuati yeye. Kwa pale utaruhusiwa, utahesabika kwamba wewe humfuati ule imamu. Tayib. Wayajuzu yafali almusafir musafir yajma kusanya baina dhuhuri wal asri, baina dhuhuri wal asri fi ayi waqtihima, fi waqti ayihima shaa, katika wakati wa yoyote katika hizo sala mbili atakao. Wewe ni musafir, waruhusiwa uswali adhuhuri ama uswali alasiri, swala zote mbili. Mathalan mimi nimeingiliwa na dhuhuri na nina safari baada yake, ama hata sina safari, mwenyewe tu niko safarini tayari, nishafika ndani ya ule mji ambao mimi naenda, na mji nimekuja mimi nitaketi siku mbili alafu nitatoka. Tumefahamiana? Pale simu hujaamua kuketi katika ule mji, mpita tu siku mbili, masaa mawili, wasema mimi hapa nitafanya nini? Nitaswali kabisa alasiri ambayo yaja. Nafikiri swala tayari, adhani tayari, sio? Dakika moja. Haya. Kwa hiyo mtu aruhusiwa kukusanya swala zake mbili kwa wakati mmoja. Akitaka kutanguliza adhuhuri aswali adhuhuri na alasiri, akitaka kuakhirisha kuchelewesha adhuhuri aswali pamoja na alasiri wakati wa alasiri. Bana, mimi nimeingia safarini hivi sasa saa 6 ya mtana, nimechoka tabani, bata kidogo nipate usingizi kidogo, kisha nitainuka alasiri nitaswali. Yaruhusiwa hata kwa machofu tu. Wewe madamu uko safarini na safari yajulikana ni safari, mtu atakana apumzike, basi waambie bana, lala, endelea na usingizi wako, hata usijibabaishe. Alasiri ikifika utainuka uswali adhuhuri yako na alasiri. Huo ndio usahali wa dini yetu ya Uislamu na raha yake. Mimi bana nataka kusafiri, nikiswali hivi sasa magharibi pamoja na isha atakuwa nishamaliza hamu, atakuwa sina Mwenyezi Mungu hanidai tena. Swali mapema, kisha baadaye utakuja utakuwa umeshamalizana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri ndio nini mwadhini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillah. Wayajuzu lilmusafiri an yajmaa baina dhuhri wal asri fi waqti ayihima shaa, yafaa kwa musafir akusanye atanganye baina dhuhri na alasiri fi waqti ayihima shaa, katika wakati wa kimoja wapo, kwa kipindi kimoja wapo. Imani akitaka kusali adhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri sawa, akitaka kusali swala ya adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri ni sawa. Kadhalika wa baina almaghribi wal isha, na baina maghribi na isha fi waqti ayihima shaa, hivyo hivyo ataswali swala mbili pamoja wakati wowote wa kipindi cha mojawapo, lakini ni katika vipindi hivyo viwili peke yake, sio uchukue swala hizi mbili uziswali wakati wa isha, za dhuhuri uziswali isha, ama za isha uziswali alfajiri, ama kinyume namna hiyo. Adhuhuri na alasiri uziswali ima adhuhuri ama alasiri, na isha na magharibi uziswali ima isha ama magharibi, sio swali isha na magharibi alfajiri, hapo itakuwa haifai. Au swali isha na magharibi wakati wa adhuhuri itakuwa haifai. Au tanganye baina ya nini? Baina ya dhuhuri na magharibi, haifai. Lazima nyakati ambazo zafaa kutanganywa ni baina adhuhuri na alasiri, na zafaa zitanganywe katika nyakati hizo hizo za dhuhuri na alasiri. Na nyingine ni magharibi na isha, na zafaa zitanganywe katika nyakati hizo hizo za magharibi na isha, hazitanganywi pamoja. Na hiyo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya safari. Na hapo kuna sharti ambazo zafaa tuzizingatie wakati tukitaka kujumuisha, wakati wataka kujumuisha swala hizi mbili za adhuhuri na alasiri, ikiwa ni jamu takdim. Jamu takdim ni kuswali adhuhuri ama kuswali wakati adhuhuri swala mbili, adhuhuri na alasiri. Hiyo ndio inaitwa jamu takdim, yani uziswali zote mapema kabla swala ya alasiri mapema kabla hajaingia alasiri yenyewe. Aha.
Ukikosa alfajiri utaswali utakapokuamka saa 12, saa 1, saa 2 asubuhi, pale utakapokuamka. Huwezi kuakhirisha mpaka adhuhuri, haifai. Usicheleweshe swala ambayo umeikosa. Ikiwa huna dharura ukachelewesha tukasema mimi acha nitaswali adhuhuri, utapata madhambi. Swala ambayo umeikosa, kama ni alfajiri, kama ni adhuhuri, swala yote pale unapopata nafasi ya kuiswali ni lazima usimame hapo hapo uiswali. Kwa hivyo ukishtuka umeamka usingizini, mimi sijaswali, watawadhi haraka haraka, hata kabla hujana chai utarudi swali, utabidi uswali swala yako alfajiri ambayo umeikosa. Naam. Ukiswali late ni makosa, naam. Swali kuchelewa makosa, naam. Kwa hiyo sharuti za kutekeleza hii ni jamu takdim ni kwamba ni lazima katika ile swala ya kwanza utie nia kwamba mimi nitaswali swala ya pili, na swali magharibi na nataka ni swali laisha katika hii ni magharibi. Pale unapotia nia ya magharibi, usali fardha salati al-maghrib thalatha rakaati jam'an lillahi ta'ala, Allahu akbar. Watia nia jamu takdim pale pale, ili kusudi ile zile swala mbili ziungane. Kiunganishi ni ile nia yako, kiunganishi cha zile swala nini? Ni ile nia yako. Ikiwa hukuleta nia wakati swala ya kwanza, wakati utakuinuka swala pili haifai. Ushapiga salamu swala ya kwanza, hufai tena kuinuka kutaka kuswali swala pili, madamu hujaiunganisha kwa nia huko katika ile swala ya nyuma. Kwa hivyo lazima pale unaposwali swala ya kwanza, swala al-maghrib, utie nia kabisa jamu takdim. Pengine ikiwa umesahau, isipite isimalizike ile swala ya kwanza, lazima uwe unafikira kwamba mimi nitafanya nini, nitaswali swala ya pili hivi sasa. Mathalan, umeingia ndani ya msikiti, imamu aswali mbio mbio, umeshika mfunga swala, nimejua ngine ni hapa, nikimaliza hapa nitabidi niswali swala ya isha, basi tayari ile tayari ishakuwa nia, ishakuwa ni nia kwamba hata katika alhamdu, hata katika tahiyatu ya mwisho kabisa ukatia fikra kwamba mimi nitafanya nini, nitaswali, basi pale itaswihi. Lakini ukiwa huna habari kabisa, wewe umeketi, baadaye umeona watu amka amka waswali wakadimisha, na wewe nayo ndio mko unataka kufanya, wataka kukadimisha katika mole, ndio umekumbuka kwamba kuna kukadimishwa pale, haitofaa, itakuwa ile swala mbili hazikuunganishika. Kadhalika yalazimu katika swala hizi mbili ziwe ziko pamoja, sio swali swala ya kwanza kisha uende ukatembea huko, uende chooni ukafanya utakalo, kisha baadaye urudi ushikanishe utake kusali swala ya pili, pale itakuwa haifai. Ni sharti pale pale tukipiga salamu, alhamdulillah, astaghfirullah mbili tatu, waamka waswali tena, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokewa namna hiyo kwamba alisimama sallallahu alaihi wasallama baada ya salamu ya kwanza bila kuchelewesha wala kuleta adhkari zote, akasimama akafanya nini? Akaunganisha swala ya pili. Kwa hiyo hiyo nikuonyesha kwamba kuna umuhimu kwamba ukimaliza swala ya kwanza ushikanishe na swala ya pili kabisa. Na kadhalika sharti ya tatu ni kwamba swala ya kwanza iwe ya mwanzo. Swala ya kwanza ni adhuhuri, basi swala adhuhuri mwanzo, kisha ndo swali alasiri. Na swala ya kwanza magharibi, basi swali magharibi mwanzo, kisha ndo swali alasiri. Hufai ukasema mimi nitaswali jamo, lakini mwanzo naona afadhali nitangulize maghrib ama nitangulize isha kwanza, baadaye nitaswali maghrib. Mwanzo wafanya nini? Mwanzo swali maghrib, baadaye ndo utaswali isha. Hiyo ni sharti za jamu takdim. Kwa hiyo ikiwa kuna jamu takdim, sharti mtu awe anafikira kabla swala ya kwanza kumalizika kwamba mimi nitaunganisha swala. Na jamu takhir sharti yake ni moja peke yake, ni kwamba utie nia jamu takhir kabla wakati wa kwanza hujatoka. Umeona kwamba mimi magharibi sitowahi kuiswali, wakati umetoka utatoka, basi kabla wakati hujatoka, hata kama ni kwa dakika, utie nia basi, madamu sikuweza kuswali nitaswali pamoja na isha, pale itaswihi. Mathalan adhuhuri, uko garini bado, uko safarini, Hujafika mjini, huwezi kuswali, nimeomba kusimamishiwa ili uswali, huweza kupata nafasi ya kuswali, basi pale utazuia mpaka ikifika saa 9:30, uone kwamba sasa una wakati utanipotea, utatia nia taakhir. Ama pale pale tu mapema, mimi bwana sitaweza kuswali, bora niakhirishe. Waweza pia ukasema hivyo hivyo tangu dhuhuri pale pale tu saa 7, mimi naona hapa hii safari ilivyo, sina mpango wa kuweza kuswali. Ama mmechoka, hata kama uko ndani ya nyumba, madamu ni musafir, uko ndani ya nyumba, sema mimi nimeshachoka bana, siwezi, sitaki kuswali mimi kwa sasa, nitaswali baadaye, hata nijipumzishe kidogo. Pale pale tu kukiadhini dhuhuri, watia nia kwamba bana mimi nitaakhirisha. Almuhimu kwamba watia nia kuakhirisha wakati wa dhuhuri, wakati ile swala ya kwanza, sio tia nia kuakhirisha wakati ishapita ile swala ya kwanza, shatoka, nishaingia alasiri, mimi sijaswali dhuhuri, basi itabidi nitie nia taakhiri. Ile sasa itakuwa ni qadha, itakuwa nini? Ni qadha, na utakuwa umepata madhambi. Hata kama uko safarini utapata madhambi, hata kama uko katika safari, kwa sababu ulipewa ruhusa hukuitumia. Wajuzu lilhadhiri fil matari, yafaa kwa walioko hadhir katika mvua, ayajmaa bainahuma, atanganye baina ya hizo sala mbili za dhuhuri na alasiri, ama isha na magharibi, fi waqti alula minhuma, katika wakati ya kwanza ya hizo mbili. Yani wafaa jamu takdim peke yake ikiwa kuna dharura ya mivua. Kwa dharura ya mivua basi yaruhusiwa kufanya jamu takdim peke yake, lakini hairuhusiwi kufanya jamu taakhir, kwa sababu mvua ni dharura, na dharura ni ile iliyoko, dharura ni ile iliyosimama, dharura si ile ambayo tunaitarajia. Dharura ni ile iliyosimama. Sasa leo ukiwa tunaona mvua yanyesha, tumeswali swala ya kwanza, mvua yanyesha, tumeswali swala ya pili, mvua yaendelea, pale dharura iko, tuna ruhusa sisi ile kuswali swala ya pili, tumeswali kwa ajili ya dharura iko. Lakini sio niseme kwamba mimi sitokuja kuswali magharibi msikitini, ama msikiti kuswaliwa magharibi leo kwa ajili kuna dharura ya nini? Ya mvua, pengine baadaye itaondoka mvua. Hiyo ya baadaye haiko katika mikono yetu. Pengine baadaye mvua itakuwa kali zaidi, itakuwa na